Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na marudio ya 31 mpaka 35, revision 31 to 35. Tutaangalia somo moja baada ya lingine na kuangalia vitu kadhaa vilivyokuwa vinapatikana katika hilo somo. Kwa wewe ambaye tayari umeshapitia haya masomo, lakini kwa wewe ambaye bado hujapitia haya masomo, basi utajua ni vitu gani utarajie kuviona katika masomo haya yafuatayo. Ni masomo matano, somo la 31 mpaka somo la 35. Tuanze na lesson 31 ambalo ni somo la 31. Somo hili lilikuwa linahusu matumizi ya in spite of au despite. Tuangalie sentensi moja baada ya nyingine na maana ya kila sentensi. In spite of his family problems, he comes to work every day. In spite of his family problems, he comes to work every day. Inayomaanisha licha ya matatizo yake ya kifamilia au licha ya matatizo ya familia yake, yeye huja kazini kila siku au anakuja kazini kila siku. He comes to work every day. Yeye huja kazini kila siku, au wengine wanasema yeye huwa anakuja kazini kila siku. Lakini jambo la msingi katika somo hili lilikuwa ni maana ya in spite of, ambayo ni licha ya. Lakini hapa hili neno in linakuwa peke yake na spite linakuwa peke yake, japo hapa ni makosa kwamba limeungana, lakini inabidi liwe peke yake. In inakuwa peke yake, spite inakuwa peke yake na of. Kwa hiyo inakuwa ni maneno matatu, in, spite of. Kwa hiyo in spite of his family problems he comes to work every day. Licha ya matatizo ya familia yake au licha ya matatizo yake ya kifamilia, anakuja kazini au yeye huja kazini kila siku. Mfano mwingine katika somo hili ni huu hapa wa pili, example 2. Despite their minor weaknesses. Despite their minor weaknesses. Minor weaknesses ni udhaifu mdogo au wengine wanasema madhaifu madogo madogo. Despite their minor weaknesses, licha ya udhaifu wao mdogo au licha ya madhaifu yao madogo madogo, we still need them. We still need them inamaanisha bado tunawahitaji. We still need them. Kwa pamoja, despite their minor weaknesses, we still need them. Licha ya matatizo yao madogo madogo au licha ya udhaifu wao mdogo mdogo au licha ya madhaifu yao madogo madogo, bado tunawahitaji. Mfano tatu, example 3. Despite being sick. Despite being sick ni sana kusema licha ya kuwa ninaumwa au licha ya kuwa mgonjwa. You must come here early. You must come here early inamaanisha lazima uje hapa mapema. Kwa despite being sick, licha ya kuumwa au licha ya kuwa mgonjwa, you must come here early, lazima uje hapa mapema. Lakini hii hapa despite being sick inaweza kuwa wewe, wao, yeye na kadhalika. Kwa hiyo hiki cha huku ndicho kitakacho onyesha kwamba anayezungumziwa katika ugonjwa huu ni yupi. Kwa hata kama ungekuwa unajisemea wewe mwenyewe ungesema despite being sick I must come here early. Licha ya kuumwa, ambapo pia ungeweza kusema licha ya kuwa ninaumwa lazima nije hapa mapema. Despite being sick you must come here early. Licha ya kuumwa au licha ya kuwa mgonjwa, au wengine nasema licha ya kuwa unaumwa lazima uje hapa mapema. Twende katika lesson 32. Lesson 32 nayo ilikuwa ina yafuatayo. Katika lesson 32 kulikuwa kuna sentence kama hii hapa, number 1, I know what I can do. I know what I can do inamaanisha ninajua nini ninaweza kufanya, lakini pia ni sana kusema ninajua ninachoweza kufanya. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni matumizi ya maneno kama what, how, where katikati ya sentensi ambazo haziko katika mfumo wa swali, kwa sababu tumezoea haya maneno mara nyingi yanatumika kuuliza maswali. Lakini katika lesson 32 utaona namna ambavyo maneno haya yametumika, lakini ikiwa si katika kuuliza swali, na ambapo maana yake inakuwa inaelekeana na ile ya kuuliza swali, lakini kunaweza kuwa na tofauti kidogo kulingana na sentence. Kwa hiyo hii number 1, I know what I can do to solve this problem. To solve this problem inamaanisha kutatua tatizo hili.
Kwa hiyo kwa pamoja, I know what I can do to solve this problem inamaanisha ninajua nini ninaweza kufanya kutatua tatizo hili, au ninajua ninachoweza kufanya kutatua tatizo hili. Mfano wa pili, I teach how to keep chickens. I teach how to keep chickens inamaanisha ninafundisha namna ya kufuga kuku au ninafundisha jinsi ya kufuga kuku. I teach how to keep chickens. Number 3, she doesn't know, ambayo inamaanisha hajui. She doesn't know where to go. Where to go inamaanisha wapi pa kwenda. Kwa hiyo she doesn't know where to go, hajui wapi pa kwenda. Lakini pia mwingine anaweza kusema hajui wapi aende. Kwa hiyo itabaki katika sentensi hii, she doesn't know where to go. Kwa sentensi za ziada au zaidi ya hizi, nenda katika somo la 32, lesson 32, ambapo unapata masomo haya kwa kuandika neno somo la, kwa mfano hapa lesson 32 utaandika somo la 32 Kiingereza cha kuongea. Utakapotafuta katika YouTube utalipata somo hilo moja kwa moja. Twende katika lesson 33, somo la 33, ambalo lilikuwa ni somo linalohusu wakati na ilikuwa ni present continuous tense. Present continuous tense inayomaanisha wakati uliopo, hali inayoendelea, au wengine wanasema hali endelevu. Sentences zilikuwa ziko katika mfumo huu: She is going home. She is going home, ambayo inamaanisha anakwenda nyumbani, au wengine wanasema yuko anakwenda nyumbani, maanake yuko katika kufanya hicho kitendo kwa wakati huu uliopo. She is going home. Number 2, what is she doing? What is she doing inamaanisha anafanya nini au yuko anafanya nini, lakini huyu ni wa kike. Kwa hiyo hapa kwenye she ungeweza kutoa she ukaweka he, ukaweka it, ukaweka jina la mtu au kitu na kadhalika. What is she doing? Yuko anafanya nini? Majibu yangeweza kuwa kwa mfano she is cooking, she is writing, she is dancing na kadhalika. Lakini pia mfano mwingine ni kama huu hapa, are those people eating? Are those people eating? Ambayo inamaanisha je, watu hao wanakula au watu hao wako wanakula? Are those people eating? Majibu yanaweza kuwa kwa mfano yes, they are eating, ndiyo wanakula au ndio wako wanakula. No, they are not eating, hapana hawali au hapana hawako wanakula. Kwa mifano zaidi na maelezo zaidi nenda katika somo la 33, lesson 33. Kwa kuandika somo la 33 Kiingereza cha kuongea utalipata somo hili. Twende katika somo lingine ambalo ni lesson 34. Lesson 34 na yenyewe ilikuwa linahusu wakati, ambapo ni present perfect tense. Present perfect tense ambayo ni wakati uliopo hali timilifu, present perfect tense. Lakini hii wakati uliopo hali timilifu ilikuwa inachukua kiwakilishi, inatumia neno have au has, lakini pia inatumia kitendo ambacho iko katika past participle, ambapo kwa mfano hili neno done limetokana na do. Kwa hiyo do katika past participle inakuwa done, ambapo katika kuweza kumudu nyakati kama hizi za perfect tense unatakiwa ujue maneno yote na vile yanavyobadilika kutoka katika lile neno la kawaida kwenda katika past participle. Kwa hiyo baada ya kujua kila neno linavyobadilika, basi utakapohitaji kulitumia ndipo utakuja mahali kama hapa. Baada ya kuweka have utaweka hicho kitendo katika past participle. Kwa hiyo utakapoenda katika somo la 34 utaona baadhi ya vitendo na mabadiliko yake katika past participle. Kwa hiyo I have done inamaanisha nimefanya. I have done. I have done so many things today inamaanisha nimefanya vitu vingi leo. Nimefanya vitu vingi leo. Nimefanya vitu vingi sana. Many things, vitu vingi. So many things, vitu vingi sana. Kwa hiyo I have done so many things today, nimefanya vitu vingi sana leo. Number 2, have you read this book? Tukiishia hapo tu, have you read this book? Kwa hiyo utaona hapa hili neno Read limekuwa read kwa sababu limeandikwa hivi hivi lakini lina matamshi tofauti, japo maana inabaki ile ile kusoma, lakini katika past participle neno read linabaki likiandikwa hivyo hivyo lakini linatamkwa read. Kwa hiyo have you read, umesoma. This book, kitabu hiki. Twice, mara mbili. Twice inamaanisha mara mbili, once inamaanisha mara moja. Kwa hiyo have you read this book twice, umesoma kitabu hiki mara mbili, au je, umesoma kitabu hiki mara mbili? Kwa majibu yanaweza kuwa ndio na hapana. Yes, I have read this book twice, au no, I have not read this book twice. Twende katika mfano wa tatu, example 3. Example 3, they haven't told me anything about you. They haven't told me anything about you inamaanisha hawajaniambia kitu chochote kuhusu wewe, au hawajaniambia jambo lolote kuhusu wewe. They haven't told me anything about you. Kwa maelezo zaidi ya present perfect tense utaenda katika lesson 34, somo la 34. Twende katika somo lingine, lesson 35. Hili somo lesson 35 au somo la 35 lilikuwa linahusu matumizi ya each other au kwa namna nyingine one another. Tuangalie mfano. Do you know each other? Do you know each other inamaanisha mnajuana. Do you know each other? Each other ni sana kusema mmoja kwa mwingine, we, nyinyi kwa nyinyi, wao kwa wao, sisi kwa sisi na kadhalika, kulingana na huku kiwakilishi kitakachokuwa kimetumika. Do you know each other? Mnajuana? Majibu yanaweza kuwa yes, we know each other, ndiyo tunajuana. No, we don't know each other, hapana hatujuani. Number 2, yes, we know one another. Yes, we know one another inamaanisha pia ndiyo tunajuana, au unaweza kusema pia tunajuana sisi kwa sisi. Yes, we know one another, kwa sababu one another ni sawasawa na each other, yana maana moja. Number 3, let's help each other. Let's help each other inamaanisha tusaidianeni, au ngoja tusaidiane, au acha tusaidiane. Let's help each other. Lakini namna rahisi kabisa ni kusema tusaidiane. Let's help each other. In order to do this work well. In order to do this work well inamaanisha ili kufanya kazi hii vema, au ili kufanya kazi hii vizuri. Let's help each other in order to do this work well. Tusaidiane ili kufanya kazi hii vizuri. Kwa maelezo zaidi kuhusiana na matumizi ya each other na one another utaenda katika somo la 35, lesson 35. Baada ya kuwa nimefafanua kila kinachopatikana katika haya masomo matano, nitasoma tena sentensi zote hizi kwa Kiingereza tu nikianza na lesson 31. Lesson 31, number 1. In spite of his family problems, he comes to work every day. Number 2, despite their minor weaknesses, we still need them. 3, despite being sick, you must come here early. Lesson 32. I know what I can do to solve this problem. 2. I teach how to keep chickens. 3. She doesn't know where to go. Lesson 33. Present continuous tense. Number 1. She is going home. 2. What is she doing? 3. Are those people eating? Lesson 34. Present perfect tense. Number 1. I have done so many things today. 2. Have you read this book twice? 3. They haven't told me anything about you. Lesson 35. 1. Do you know each other? 2. Yes, we know one another. 3. Let's help each other in order to do this work well.
Ikiwa
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea, ikiwa unatafuta somo la kwanza. Lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.